Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, anahitaji kulijenga vizuri jeshi lake, na wakati huu anaonyesha ushirika mzuri na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wakati huu anahitaji kuwa na wakufunzi zaidi wa kijeshi wa kutoka Urusi, lakini pia anahitaji silaha ili kupambana na ugaidi na kwa ajili ya kujilinda. Hata hivyo, Burkina Faso imesema inahitaji wakufunzi wa kijeshi zaidi kwa ajili ya kuwafundisha wanajeshi wa taifa hilo, lakini pia inahitaji silaha za kutosha kwa ajili ya kujilinda zaidi. Kwa mujibu wa waziri mkuu wa nchi hiyo Joachim Kyelem, amesema tunasimama kwa hatua mpya katika ushirikiano wetu na Urusi. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Burkina 24 iliyomnukuu akizungumza hayo. Ameendelea kusema kwamba Burkina Faso inahitaji wakufunzi zaidi wa kijeshi wa kutoka Urusi na silaha kutoka Urusi ili kupigana na ugaidi na kutetea uhuru wake. Urusi ni mshirika bora katika mapambano dhidi ya ugaidi na ina uwezo wa kupinga nchi za magharibi kama nguvu ya kijeshi, alisisitiza. Kulingana na waziri mkuu, biashara kati ya nchi yake na Urusi imeongezeka mara tano zaidi mnamo Januari hadi Julai mwaka 2024 katika kipindi kama hicho mwaka uliopita. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov na waziri mkuu wa Burkina Faso Kyelem de Tambela walijadiliana mjini Moscow kuhusu kupanua uhusiano wa kijeshi, na ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo ilitoa taarifa hiyo. Kwa nini jambo hili ni muhimu? Moscow imekuwa ikifuatilia mseto wa maslahi ya kijeshi, kidiplomasia na kiuchumi barani Afrika, ikishindana na nchi za magharibi kwa ajili ya kuwa na ushawishi baada ya vita vya Urusi nchini Ukraine kuzusha makabiliano makubwa zaidi kati ya Moscow na Washington katika miongo kadhaa. Baada ya Putin kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa rais wa Urusi mwezi Machi, baadhi ya magazeti barani Afrika yaliona kuchaguliwa tena kwa Putin kukiimarisha msimamo wa Burkina Faso, Mali na Niger. Lakini Burkina Faso chini ya uongozi wa kijeshi tangu mapinduzi ya mwaka 2022 imekuwa mwenyeji wa kikosi cha Wagner ambacho mwanzilishi wake Yevgeny Prigozhin aliuawa katika ajali ya ndege mwaka 2023. Mwezi Juni, Urusi ilisema inatuma vifaa vya ziada vya kijeshi na wakufunzi nchini Burkina Faso ili kusaidia nchi hiyo ya Afrika Magharibi kuimarisha uwezo wake wa ulinzi na kupambana na ugaidi. Moscow hadi sasa imewekeza kidogo sana barani Afrika. Kulingana na data ya Umoja wa Mataifa, inafungua kichupo kipya. Usafirishaji wake wa silaha unafungua kichupo kipya kwa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara umeshuka katika miaka hivi majuzi, na ni kulingana na data za mwaka 2023 kutoka taasisi ya utafiti ya amani ya kimataifa ya Stockholm. Lakini ushirika wa Urusi na baadhi ya mataifa ya Afrika unazidi kukua kila kukicha. Urusi bado ni muuzaji mkubwa wa pili wa silaha katika eneo hilo. Katika mkutano wa wakuu wa Urusi na Afrika wa 2023 huko St Petersburg, Putin alisema Moscow itasaini mikataba ya kijeshi na kiufundi na nchi 40 za Kiafrika ambazo inaweza kufungua mlango wa mauzo zaidi ya silaha za Urusi katika eneo hilo. Uhusiano wa Urusi na Burkina Faso unategemea kanuni za kuheshimiana, kuzingatia maslahi ya kila mmoja, na wamepata mienendo chanya katika miaka ya hivi karibuni. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imemnukuu Belousov akisema katika chapisho kwenye programu ya ujumbe wa Telegram. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni kile ambacho Burkina Faso wakati huu ambayo imepewa idadi kiasi cha wanajeshi kama wakufunzi pamoja na silaha kiasi, wakati huu imeomba Urusi ipatie silaha za kutosha pamoja na wakufunzi wa kutosha kwa ajili tu ya kujiimarisha kijeshi, lakini pia kwa ajili ya kupambana na uasi ambao bado upo katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.